Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya mwanzoni mwa mwaka na litakuletea baraka na bahati nzuri katika mwaka mzima ni kukaribisha wageni, kuwakirimu na kuwatengenezea chakula kizuri wanachokipenda. Suala hili katika miaka ya hivi karibuni watu wanaweza kuona kama limepitwa na wakati au limekaa kishamba shamba hivi, lakini lina maana kubwa sana katika ulimwengu. Unapokaribisha wageni, kwanza ukikaribisha wageni katika siku yoyote ile, unakaribisha baraka nyumbani kwako. Lakini unapokaribisha wageni mwanzoni mwa mwaka, unakaribisha baraka na bahati nzuri zikufuate mwaka mzima. Hiki ni kipindi ambacho ndio tunafungua mwaka, ndio tunaanza. Kwa hiyo energy zote za ulimwengu zipo katika mwanzo, yani ndio zinaanza. Zinakusubiri wewe uzipe direction, zielekee katika upande mzuri au zielekee katika upande mbaya. Sasa unaweza kuona wewe ndiye mwamuzi. Unaweza kufungulia energy nzuri katika mwaka wako wote au kufungulia energy mbaya katika mwaka wako wote. Kwa hiyo mwanzoni mwa mwaka ni kipindi kizuri cha kukaribisha wageni nyumbani kwako, kuwakirimu kwa kuwapa chakula kizuri na kufurahi nao kwa aina yoyote ile. Hii itakuletea energy nzuri sana katika maisha yako, hasa wewe ambaye unahitaji mafanikio katika huu mwaka wote. Kwa jinsi ambavyo watu watafurahia na kukunenea mambo mazuri na kuwafurahisha mioyo yao, ndivyo ambavyo unakaribisha energy nzuri itiririke katika mwaka wako wote. Unaweza ukaamua kukaribisha majirani zako, marafiki zako, ndugu zako pamoja na majamaa zako wote, mkajumuika nyumbani pamoja, mkala pamoja, mkafurahia. Mnaweza mkatoka out, mkaenda beach, mkaenda popote pale, mradi tu wafanye wafurahi. Utajichotea baraka nyingi sana na utaufanya mwaka wako uwe ni mwaka mzuri sana. Wewe ndiye ambaye unaweza kutengeneza. Jinsi ambavyo unaanza ndivyo ambavyo itakavyokuwa katika mwaka wote. Kwa hiyo jitahidi sana uanze mwaka kwa kupata baraka ya wageni nyumbani kwako. Utaona jinsi ambavyo mwaka wako unakwenda vizuri, utaona jinsi ambavyo bahati nzuri inakufuata katika mwaka mzima. So you better be very very careful na matendo yako. Wewe mwenyewe ndiye mwamuzi, wewe ndiye unayechagua. Unaweza kuchagua kujifungulia milango ya baraka au kujifungia milango ya baraka kwa kupitia matendo yako unayoyafanya katika hiki kipindi cha mwanzo wa mwaka. Ukizingatia haya yote ninayokuelekeza katika video hii, basi utakaribisha bahati nzuri, yani good luck katika mwaka wako wote. Hapa ninamaanisha good luck katika pesa, afya, ndoa, biashara yako na maisha yako yote kwa ujumla. Yaani kiufupi utaufanya mwaka wako uwe ni mwaka mzuri sana. Kwa hiyo hii ni video muhimu sana kwako, hasa wewe ambaye unatazama hii video muda huu. Na kama umejikuta umeingia katika hii channel na unatazama hii video, fahamu kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umekuja hapa kwa kusudi maalum. Kuna mambo mazuri umeandaliwa katika maisha yako na unatakiwa uyatimize hapa duniani. Kwa hiyo uwepo wako tu hapa, fahamu kwamba wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio, na ukiamini ndivyo ambavyo inakuwa katika maisha yako. Na ili kuthibitisha hilo, andika hapo chini kwenye comment, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwangu. Na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo unatoa energy kwa ulimwengu na itakufuata katika maisha yako yote. Energy ya mafanikio itakufuata katika maisha yako yote. Na kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe mwanafamilia kamili wa channel hii ya Nguvu za Universe. Karibu sana. Jambo jingine la kuzingatia katika kipindi cha mwanzo wa mwaka, jitahidi sana kuzuia machozi yako. Kwanza, si vizuri kuvuka mwaka ukiwa na vinyongo vya miaka iliyopita huko nyuma. Katika kipindi cha mwishoni mwa mwaka nilitoa somo la mambo ya kufanya katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Mwishoni mwa mwaka ndio kipindi ambacho unatakiwa uachilie yale yote ya zamani uliyoyabebelea mwaka mzima. Kama kuna mambo yalikuumiza, kama kuna mtu ulikwazana naye, uligombana naye, hakikisha unaachilia kabla mwaka haujaisha. Unapoanza mwaka, usiuanze mwaka ukiwa na vinyongo. Unakaribisha energy mbaya katika huu mwaka na utasababisha huu mwaka mpya uwe mbaya kama ambavyo huu uliopita ulivyokuwa. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Na kama bado kuna vitu vinakuumiza moyoni mwako, basi ni vizuri ukajizuia kulia.
Usilie katika hiki kipindi cha mwanzo wa mwaka. Utakaribisha energy mbaya katika huu mwaka wote. Kulia kwa huzuni au kwa uchungu ni kitu kibaya sana mwanzoni mwa mwaka. Inatakiwa ukizuie kwa gharama yoyote ile. Lakini pia inatakiwa ufahamu kwamba huwa kuna machozi ya furaha. Hayo ya furaha hayana shida, manake umelia kwa kutokana na furaha iliyopitiliza. Machozi ninayozungumzia hapa ni yale machozi ya huzuni, uchungu, yani umekaraishwa na kitu fulani. Hayo ni machozi ya kuyazuia sana katika mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo jiepushe na watu ambao wanaweza kukukwaza mwanzoni mwa mwaka au watu ambao wanaweza kukuondolea furaha mwanzoni mwa mwaka. Ikiwezekana jitenge. Na ndio maana watu wengi huwa wanapenda kusafiri, anaenda kijijini huko anajichimbia, anatulia ili aweze angalau kutengana na wale watu ambao wanaweza wakamkwaza au wanaweza wakamuondolea furaha yake. Hakikisha unamaliza migogoro yako yote mwishoni mwa mwaka na hakikisha unapunguza watu ambao hawakufai katika maisha yako mwishoni mwa mwaka. Yaani unavyovuka tu mwaka, unaingia mwaka mpya, hakikisha umeshamaliza kila kitu. Yaani moyoni umeflash kila kitu na katika maisha yako umeflash kila kitu. Ondoa watu sumu, ondoa watu ambao hawakufai katika maisha yako. Hakikisha umemaliza migogoro yote, umesuluhisha. Kama ni mahusiano umeyavunja ambayo hayakufai, kama ni urafiki umeuvunja, unajitenga kabisa na hao watu. Hii itakusaidia sana katika kukaribisha energy nzuri katika huu mwaka mpya na kuufanya mwaka wako uwe mzuri zaidi. Jambo jingine la muhimu sana, hakikisha kila unapotembea katika wallet yako au katika pochi yako au katika mfuko wako wa suruali au wa nguo yoyote, hakikisha unaweka pesa. Hii itasaidia sana kuweza kukaribisha bahati nzuri katika pesa katika mwaka wote. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu huwa hawatembei na pesa cash katika wallet zao au katika pochi zao, huwa wanaweka tu kadi ya benki au unakuta pesa zipo kwenye simu, akifika mahali analipia kwa simu au analipia kwa kutumia kadi ya benki. Sasa kwa mwanzoni mwa mwaka hakikisha unatoa hata kiasi kidogo tu cha pesa cash unaweka katika wallet yako. Hii itasaidia sana kuweza kuvuta nguvu ya pesa iweze kukufuata katika mwaka mzima. Na pia hakikisha hauanzi mwaka ukiwa na madeni ya pesa ya mwaka uliopita. Hii itakuletea nguvu mbaya sana katika mwaka unaoanza. Hakikisha madeni yote umeshayakamilisha, unaanza ukiwa fresh, hudaiwi na mtu wala huna deni la aina yoyote ile. Na pia kitu kingine cha msingi sana, jiepushe kukopa mwanzoni mwa mwaka. Hakikisha unaseti mipango yako vizuri, hakikisha unatengeneza bajeti yako vizuri, weka matumizi yako vizuri katika balance ambayo wewe inakufaa. Unapoanza kwa kukopa, maanake unakaribisha ile spirit ya madeni ianze kukufuata sasa katika mwaka wote. Fahamu kwamba wewe ndiye unayeamua energy ipi unataka ikufuate katika mwaka huu. Jinsi unavyoanza ndivyo ambavyo itaendelea hivyo hivyo katika mwaka mzima. Kwa hiyo ukianza na madeni, basi huo mwaka utakuwa ni mwaka wa madeni, spirit ya madeni itakufuata mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo jitahidi sana mwanzoni mwa mwaka, fanya mambo mazuri, fanya mambo positive, fanya mambo yanayoendana na mafanikio. Achana na mambo negative, achana na mambo au mawazo ya kimaskini maskini. Jitahidi kuanza vizuri na ndivyo ambavyo itakuwa katika mwaka mzima. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana katika kukaribisha energy nzuri kufuate mwaka mzima ndani ya nyumba yako ni kujaza vyakula ndani ya nyumba yako. Unapojaza vyakula ndani ya nyumba yako katika mwanzo wa mwaka, maana yake ni kwamba unafungulia ile milango ya kushiba na kutokuwa na njaa ndani ya nyumba. Unajua kuna nyakati mambo huwa yanakuwa magumu mpaka kula ndani ya nyumba inakuwa ni ya shida. Sasa unapoanza mwaka kwa kujaza vyakula ndani ya nyumba, unakaribisha energy nzuri sana. Hautakuja kuwa na njaa ndani ya nyumba yako kamwe. Haya mambo jamani yapo na yanaleta effect kubwa sana katika maisha yetu. Unaweza kuona kama ni masihara au kama ni mambo ambayo hayawezi kukuingia akilini, lakini effect yake huwa inakuwa ni kubwa sana katika maisha yetu. Kwa mfano, unaweza kuamua kununua mchele kwa wingi ukaweka ndani, Mahindi au unga ukaweka ndani, sukari, nyama ya kutosha ukaweka kwenye friji, samaki na vinywaji vingine ambavyo huwa unavipendelea ukaweka ndani. Katika kipindi cha mwanzo wa mwaka hapo unakaribisha energy nzuri sana ndani ya nyumba yako. Wewe unaweza usione, lakini katika ulimwengu wa roho haya mambo yanaleta energy kubwa sana ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, jitahidi usiuanze mwaka kinyonge. Usiuanze mwaka kwa kuanza kupima pima viunga robo dukani, sijui ukitaka kununua maharage unanunua maharage robo ndo mnapika hapo mnakula mnalambalamba. Hapana, jitahidi sana uanze mwaka kwa kishindo. Anza mwaka vizuri. Haijalishi unanunua kiasi gani. Wewe mwenyewe utaangalia kwa familia yako. Unaweza ukanunua debe moja au unaweza ukanunua debe tano, inategemeana na uwezo wako, lakini hakikisha unanunua vitu kwa wingi, unajaza ndani ya nyumba. Hiyo ina maana kubwa sana katika nguvu za ulimwengu. Kumbuka kwamba jinsi unavyoanza ndivyo ambavyo itakuwa katika mwaka mzima, na ukifanya ukiwa na imani hiyo, basi ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa katika mwaka mzima. Kitu kingine kinachovutia bahati nzuri mwanzo wa mwaka ni kula zabibu 12 Januari. Yaani namaanisha zile punje za zabibu unatakiwa kula 12. Utajiuliza ni kwa nini zabibu 12? Kila zabibu moja inawakilisha mwezi mmoja katika mwaka. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa kula zabibu 12 kuwakilisha miezi 12 ya mwaka huu. Kwa hiyo basi utakapokula hizi zabibu 12 utakuwa unakaribisha bahati nzuri katika kila mwezi unapoingia wa mwaka huu. Wakati unakula zabibu hizi, jitamkie mambo mazuri, jitamkie mambo ya baraka, jitamkie mambo ya mafanikio. Usitamke maneno dhaifu, tamka maneno yenye nguvu. Maneno yenye nguvu siku zote huwa ninawafundisha katika video zangu za nyuma. Tamka maneno ya ushindi, sema nakaribisha mafanikio, nakaribisha pesa nyingi zinifuate mwaka huu, ninakaribisha faida kubwa katika biashara yangu, ninakaribisha furaha na amani katika maisha yangu, nakaribisha uzima na afya njema katika maisha yangu mwaka huu. Mimi ni tajiri, mimi ni mshindi katika kila kitu. Lolote lile ninalolifanya linaniletea mafanikio makubwa sana. Pesa zinanifuata. Haya ndio maneno yenye nguvu. Si lazima uyatamke kama ambavyo nimetamka mimi. Wewe mwenyewe unaweza kuyatamka kulingana na hisia zako zinavyokujia, lakini hakikisha yanakuwa ni maneno yenye nguvu kama ambavyo huwa ninawafundisha. Tamka kadiri unavyoweza kipindi ambapo unakula hizi zabibu 12. Hakikisha unakula zabibu 12 kuwakilisha miezi 12 ya mwaka. Ukifanya kwa imani na kwa kumaanisha, basi mwaka wako utakuwa ni mwaka wenye mafanikio sana. Na jambo jingine la kuzingatia, hakikisha mwanzoni mwa mwaka katika vyakula vyako hukosi mboga za majani. Pendelea sana kula mboga za majani, yani vyakula vyenye rangi ya kijani. Hii itasaidia sana kuweza kukaribisha ustawi na bahati nzuri ya pesa ikufuate mwaka mzima. Unajua watu wengi huwa wanafikiria kwamba kula mboga za majani ni ishara ya umaskini au ni ishara ya kwamba wewe huna pesa, kwa hiyo ndio maana umeamua ule mboga za majani. Hapana. Kwanza, mboga za majani mwilini zina faida kubwa sana, na pia hata katika ulimwengu wa kiroho pia mboga za majani zina faida. Kama ulikuwa hujui, basi leo ndio nakujuza.
Kubwa sana.
Katika kipindi cha mwanzo wa mwaka, ili kuweza kufungua milango ya baraka iweze kukufuata mwaka mzima, ni muhimu ukazingatia kula vyakula vya kijani au mboga za majani. Hii itasaidia sana kuweza ku raise vibration zako na kuweza kukaribisha bahati nzuri kufuate mwaka mzima. Na jambo jingine la kuzingatia, unapouanza mwaka, jitahidi sana kuzuia vilevi vya aina zote. Hapa ninamaanisha pombe. Hivi unafahamu kwamba pombe ni chanzo cha kuzuia mafanikio katika maisha yako? Hata hizi dini zetu zimekataza sana suala la pombe. Lakini je, unafahamu kwa nini dini inakataza pombe? Watu wengi watakwambia ukilewa utatukana watu, ukilewa utatenda dhambi, utafanya hivi. Lakini leo nataka nikupe kitu kingine cha ziada. Hii siri hujawahi kuambiwa popote. Pombe huwa inashusha nguvu zako za ndani, yaani namaanisha ule uwezo wako wa asili ulioumbwa nao. Kwa maana hiyo basi, hata ufanye maombi ya aina gani, kama wewe ni mnywaji wa pombe, maombi yako hayawezi kwenda popote. Hata ufanye spell ya aina gani ninayokuelekeza hapa, haiwezi kukuletea majibu kwa sababu umeshusha nguvu zako kwa kutumia vilevi. Suala hili huwezi ukaambiwa kanisani wala msikitini.
Kule utaambiwa ukinywa pombe utatenda dhambi, unaweza ukamtukana mtu au ukamfanyia mtu jambo baya au unaenda kinyume na maandiko. Lakini leo nataka nikuambie madhara ya pombe ni zaidi ya hapo. Unajiathiri zaidi wewe mwenyewe, unajitenga na faida ambazo wewe ulitakiwa kuzipata. Kila mtu hapa duniani amezaliwa na nguvu za asili. Kwa kupitia nguvu hizo ndipo ambapo unaweza kufanya maombi na inatokea kweli, ndipo ambapo unaweza kuamuru jambo lolote lile katika ulimwengu na linatokea. Lakini unapodhiathiri hizi nguvu, hakuna jambo lolote lile ambalo utalifanya likafanikiwa. Utafanya maombi, utafunga, utafanya spell ninazokufundisha, hazitakuletea majibu. Kwa hiyo basi, katika kipindi cha mwanzo wa mwaka, kama unataka mwaka wako uwe wa baraka, nguvu nzuri ikufuate mwaka mzima, hakikisha unaanza vizuri. Usianze kwa kushusha nguvu zako. Jitenge mbali kabisa na pombe ya aina yoyote ile, na wala usije ukajifariji kwamba mimi nakunywa silewi. Hata usipolewa, tayari ile effect inatokea ndani ya mwili wako, zile nguvu zinashuka. Huko kulewa ni athari ya nje inayotoka nje, lakini athari ambayo wewe huioni inabaki huku ndani ni athari kubwa na mbaya zaidi kwako. Na zingatia jambo hili hapa, unapotekeleza haya mambo, hakikisha una vitu vitatu ndani yako. Jambo la kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Jambo la pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Na jambo la tatu ni kuamini katika kila unachokifanya kwamba kitakwenda kukuletea matokeo mazuri. Ukiwa na hivyo vitu vitatu, basi haya yote niliyokuelekeza yatakwenda kuufanya mwaka wako uwe ni mwaka wa tofauti sana. Na amini kwamba wewe, yani wewe unayetazama video hii, unao uwezo wa kufanya kitu chochote kile hapa duniani na kikatokea. Usijidharau na wala usijichukulie poa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa thamani sana hapa duniani na wewe ni mtu mkubwa sana hapa duniani. Usijidharau hata siku moja. Ukiamini hayo utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kama unaamini, andika hapo chini kwenye comment. Amen. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe channel hii ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.